بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليت من محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Tulishilia masala ya 54, tunaingia 55. Tunaingia masala ya 55. Anasema al-allama al-fahama شيخنا الإمام حسنة الآم مفتي ديار الشام بل عالم ديار الإسلام الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. مسألة يا 55: وأما حمل الجنازة على عربة أو سيارة مخصصة للجنائز وتشييع المشيعين لها وهم في السيارات فهذه الصورة لا تشرع البتة وذلك لأمور. أنا سمى رحمه الله: وأما حمل الجنازة على عربة، أما سؤال لكلبيبة جنازة على عربة juu ya mkokoteni, au sayaratin. Araba ina mkokoteni, araba ina maana ya gari la punda, araba ina maana ya gari la ng'ombe, araba gari la takataka inaitwa arabatul qumama. Wa amma hamlu aljinaza ala araba, ama suala la kulibeba jeneza juu ya araba. Araba hivi ni gari ambalo lina bodi nyuma limewekwa maalum kwa ajili ya kumhifadhia maiti, pia inaitwa araba. Au sayaratin mukhassasatin liljanaiz, au gari maalumu iliyoandaliwa kwa ajili ya majeneza maalum, na tunaziona ziko gari maalum kwamba gari hizi zinabeba miili ya wafu na hukodishwa kwa thamani ya juu. Au sayaratin mukhassasatin, au gari maalumu makhsus liljanaiz, kwa ajili ya kubeba majeneza. Wa tashyi'u almushayyi'ina laha, na kusindikiza wasindikizaji, kusindikiza kupitia kusindikiza jeneza hilo. Wa hum fi sayarat, wakiwa katika magari, maiti ipo kwenye gari na wasindikizaji wapo kwenye magari yao wanaelekea kwenda kuzika. Fahadhihi sura la tushra'u albatta, sura kama hii si sharia wala hairuhusiwi bas aslan, albatta aslan. Wadhālika liumurin, na hilo ni kwa sababu ya mambo mengi. La kwanza, alawwal annaha min aadati alkuffar, la kwanza ambalo hupelekea hili kuruhusiwa, annaha min aadati alkuffar, kwamba sura hii ni katika ada na desturi za makafiri. Wao ndio ambao huyafanya haya, makafiri ndio ambao huyafanya haya. Waqad taqarrara fi sharia, na imeshakaririwa katika sharia, imeshapitishwa katika sharia, annahu la yajuzu taqliduhum, kwamba haifai kuwaiga wao. Annahu la yajuzu taqliduhum fiha, kwamba haifai kuwaiga wao katika sura kama hii, haifai tukawa sisi tunawaiga makafiri katika mambo yao, ada zao, desturi zao, misiba yao, sherehe zao. Wa fi dhalika ahadithu kathiratun jidda, na katika hizi zimekuja hadithi nyingi mno, zimekuja hadithi nyingi mno za kututaka sisi tuende kinyume na al-kufar na wala tusifanane nao. Zimekuja hadithi nyingi mno kama alivyosema Sheikh wa sadaqa rahimahullahu ta'ala, hadithi nyingi. Kuntu istaw'abtuha wa kharrajtuha fi kitabi Hijabi almar'ati almuslimati fi alkitabi was-sunna, nimezidhibiti nikaziorodhesha nikazitaja katika kitabu changu Hijabi almar'ati almuslima fi alkitabi was-sunna, hijabu ya mwanamke Muislamu katika kitabu na sunna. Ba'dha fi al-amri wal-hadd ala mukhalafatihim, ba'dha Baadhi alahadith, baadhuha, baadhi yake hizo hadithi, fil amri, zimekuja kutoa amri na kuamrisha, walhadhi, na kuhimiza, alhadh kuhimiza, ala mukhalafatihim, juu ya kuwakhalifu wao alkufar. Katika hizo hadithi ambazo zipo kwenye hicho kitabu chake Hijabu almar'ati almuslima, ziko ambazo zinaamrisha na ziko ambazo zinalazimisha, zinahimiza ala mukhalafatihim, juu ya kwenda kinyume nao, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa azyaihim, na mavazi yao, wa adatihim, na desturi zao na ada zao. Nani atatutolea mfano wa hadithi moja ambayo kuja kuamrisha Waislamu wa wakhalif alyahud wan-nasara fi ibadatihim au azyaihim au adatihim? Nani anaikumbuka hadithi? Nani anaikumbuka hadithi? Naam, ايوه. قال عليه الصلاة والسلام: جز الشوارب وأرخ اللحى خالف المجوس. وأرخ اللحى أو اللحى، kwa dhamma ya lam na kasra yake, luha, liha, wingi wa neno lihya, luha, liha. Tayib, hiyo ni hadithi ya kwanza. Tupe tafsiri yake, tarjama. Anasemaje alayhi salatu wassalam, ili wengine wasijue Kiarabu wasikie? Punguzeni masharubu. Naam, katika kupunguza masharubu yaruhusiwa kunyoa kipara kwenye sharubu? Haipendezi au haitakikani, ni kwenda kinyume na amri. Amri inasema punguzeni, nyoeni, punguzeni. Maana yake utanyoa, utabakisha asli, asli yatakiwa iwepo. Kwa sio kunyoa kipara kwenye sharubu. Haya wamesema ulama. Endelea. Na ziachilieni ndevu. Je, yafaa kuinyofoa ndevu moja kwa dharura, kwamba inakughasigasi, au yeye peke yake ndio imerefuka, nyingine ziko fupi, imechomoka, imewazidi wenzake, itafaa kuinyofoa? Haifai. Je, itafaa kuzichonga chonga ndevu na kuziremba remba kidogo? Ukaenda kusaluna ukamwambia nisawazishe kidogo, yafaa kusawazisha ndevu? Ya khalifuni majusi. Majusi akina nani? Wanaabudu moto, ambao ni asili ya Mashia. Shia majusi wa Irani huko, watu wa Irani Mashia na majusi na Mashia wana udugu. Naam. Tayib, hiyo hadithi. Nani anayekumbuka hadithi nyingine? Ukumbuke hadithi latattabi'unna sanana man kana qablakum. Hii katika nini? Katika kutaja ibada zao, kuamrisha kutofautiana nao kwenye ibada au bazi au ada. Hiyo unaisoma wewe. Ubaya kwa ujumla wa kuwaiga na makatazo, na pia kuamrisha kwamba watu watakiwa wawakhalifu. Ahsante. Kitabu gani kizuri ambacho kimezungumza wazi kabisa masala haya katika vitabu vya waliotangulia, ukitoa Hijabu almar'ati almuslima ambacho Sheikh ametaja baadhi ya hizo hadithi? Kitabu gani kingine cha wanawazuoni waliotangulia as-salaf ambacho kimezungumza masala haya kwa undani? Kitabu gani? Naam, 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 ya talabata ilm, kitabu gani? Ahsanta, Iqtida'u as-sirati al-mustaqim. Chanani shawahi kusikia hicho kitabu? Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimashqi rahimahullah ta'ala. Iqtida'u as-sirat al-mustaqim ni kitabu talib ilm atakiwa awe nacho, talib ilm atakiwa awe nacho. Upo? Naam.
Anasema rahimahullah, wa ba'daha, baadhi ya hadith, min fi'lihi, ni katika matendo yake alayhi salatu wassalam, fi mukhalafatihim fi dhalika, katika kwenda kinyume nao juu ya mambo hayo. Kwa baadhi ni amri za wazi Mtume anasema, baadhi ni mahimizo ya wazi Mtume anahimiza juu ya nini? Anahimiza alayhi salatu wassalam juu ya kwenda nao kinyume alyahud wan nasara, ahla alkitab wal kuffar. Baadhi ya hizo hadith ni matendo yake Rasul alayhi salatu wassalam ambayo yanaonesha wazi kabisa kwamba yeye alikuwa akiwapinga na kuwakhalifu alayhi salatu wassalam. Mfano wa matendo yake aliyokuwa akiyafanya ambayo yana sura kwamba Rasul alikuwa akiwakhalif. Nani atatubainishia hadithi walau moja? Naam, naam, nani? Aiwa, Rasul alayhi salatu wassalam kuswali akiwa amevaa viatu. Naam, amevaa viatu alayhi salatu wassalam, na akawaamrisha masahaba wavae viatu wanapotaka kuswali, na akatoa sababu ya amri yake kuamrisha hayo kwamba hakika Mayahudi wanaswali peku peku, Mayahudi wanaswali peku peku, kwa hiyo nyinyi wakhalifuni hawa, swalini mkiwa mmevaa viatu. Swali, je, itafaa kuswali kwa viatu katika msikiti huu wa Masjid al-Irshadi? Itafaa kuswali kwa viatu msikiti huu wa Imam Ali, Masjid al-Irshad? Jawabu kwa nani? Jawabu inda man? طيب. Fai. Wadalilu? Ha? Hakuna mchanga. Tukimwaga mchanga kwenye sehemu ambayo mtu ataka kuswali mwenyewe, sehemu yangu hii nitamwaga mchanga, dalili si kwamba hakuna mchanga. Je, nikichukua mchanga wangu kama kilo 2 alafu nikaumwaga pale sehemu ninapoweka miguu yangu, itafaa? Ha? Itafaa haifai? Manake jawabu lake sio jawabu maridhawa. Nani mwingine? Aiwa, itafaa kumwaga mchanga au kuswali kwa viatu? Kuswali kwa viatu. Kwa nini itafaa? Kwa sababu Mtume amefanya tendo hilo, na katika msikiti kama huu viatu ambavyo havina uchafu, uchafu kwa maana najis, mchanga ni najis. Kwa hiyo naruhusiwa kuingia na viatu vyangu vyenye mchanga nikaswali. Na kwa nazungumzia msikiti gani mimi? Si msikiti huu, kwa sababu sehemu kama hii. Kwani naulizia msikiti gani? Si huu Masjid Irshad. Itafaa? Maamuma watakuangaliaje maamuma? Au huangalii watu wamridhisha Allah tu? Ha? Ahlul katika misikiti kama hii ambayo ina mazulia wamesema kwamba haitofaa kuswali kwa viatu kwa sababu viatu vyako vitakuwa na adha. Unaweza ukawa umeviosha ukivaa pale mlangoni vikawa havina adha, kwa maana havina mchanga, havina najisi, havina chochote, lakini bado utaambiwa kwamba hili si wote katika watu wa msikiti huu wanalijua. Kwa hiyo unaweza ukawakimbiza watu au ukawatoa watu katika khushu'i ya swala. Tufahamiana vizuri. Hivyo kama wataka utekeleze hii sunna, angalia mazingira ya ule msikiti wa na mazingira ya misikiti yetu hii. Msikiti ule ulikuwa ni changarawe, changarawe, hakuna zulia, hakuna kapeti, hakuna kadha, msikiti wao ule. Kwa hiyo kuvaa viatu katika mahala kama pale, kwa sasa hivi tunakwambia nenda beach, uswali beach, kwenye ufukwe wa bahari, ufukwe wa mto, shamba, uko shamba kwako waswali na viatu vyako, au nyumbani kwako sehemu ambayo kwamba hakuna mwenye mamlaka na wewe.
So ukavaa viatu vyako ukatekeleza sunna hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ama katika misikiti hii italeta dajja, italeta dajjatun kubra, zahma kubwa na balbala na kelele za waumini, bali na tanfir, kuwakimbiza watu. Watu waweza wakakimbia pia msikiti. Yaani kana watu watatu wanne wanatekeleza hili katika msikiti wetu huu, kama kuna baadhi ya watu ambao bado hawajasomeshwa, hawajafahamu, hawajaelewa mambo, wataona kwamba watu wale hapana, hapana. Na ndio maana Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akasema kama ilivyokuja kwenye Bukhari, hadithu nasa bima ya'rifun, wahadithieni watu yale wanayoyajua. Ukimhadithia asilolijua aweza akamkadhibisha Allah na anaweza akamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hili hakulisema Allah, hili hakulisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni uhuni wenu tu nyinyi basi. Hivi unge msikitini, yani vile ule msikiti ni kitu adhim mbele yake. Kwa hiyo kulifanya hilo litasababisha kupatikana za vurumai msikitini. Atanyamaza anayejua, lakini asiyejua hawezi akanyamaza. Na badala ya kumvuta mtu ukamtupa na ukamkimbiza. Nyumbani kwako hakuna mmoja ambaye kwamba ana uongozi dhidi yako katika nyumba yako, tekeleza hilo. Kadhalika katika musalla wako, kadhalika uko baharini, uko wapi shamba, vaa siku moja moja viatu, uswali, utekeleze sunna hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hayo wameyazungumza baadhi ahli ilmi. Naam, japo kuwa wengine wanaonelea kwamba hatutoivunja sunna ya Mtume kisa zulia. Na niliwahi kumsikia mmoja akiyanasibisha haya kwa Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi kule Dammaj. Dammaj alhamdulillah, watu kipindi kile khair, watu wanasali na viatu. Wewe huwezi wewe tu. Lakini hapa utakaa na Black America amevaa raba zake, amekuwekea mguu kwa mguu, al-ka'bu bil-ka'b. Kwa hiyo wewe ukitaka kwamba huyu bwana anyanyapaa, hakunyapai, wewe ndio unanyanyapaa sunna. Kwa hiyo sehemu kama hizo na mazingira kama hayo ambayo watu wanaelewa, ahlan wa sahlan wa marhaba. Sehemu zile ambazo kwamba da'wa haijafika, basi aula kuacha kufanya hivyo, kama ambavyo kwamba ni aula kuyaacha baadhi ya maslahi kwa kuangalia maslahi makubwa zaidi. Mmoja katika mashehe nimemsikia akisema zamani alipokuwa shabab kijana, alikuwa kila sunna anayoiona basi lazima ataifanya, hata kama jamii yake haifahamu sunna hiyo. Mfano akatoa mfano swala ya kuswali raka mbili kabla al-maghrib. Raka mbili kabla al-maghrib ni sunna. Msikiti wa kwao huyo shekhe hawakuwa wakiswali kabla al-maghrib raka mbili. Kwa waliposoma tani yeye na mwenzake wakasema leo ndo tutaanza kuitekeleza ile sunna kwenye msikiti wa nyumbani. Kwa walipofika, alipoadhini muadhin, wakaambizana, wewe utasimama sehemu anayokimswala mswaliji na wewe utasimama sehemu ya imamu, tunaswali raka mbili za sunna. Sawa sawa. Kwa hiyo imamu muadhin amemaliza adhana, Allahu akbar, raka mbili kabla al-maghrib. Atafanyaje imamu? Atabidi akae amsubirie. Haya, tumetekeleza leo sunna, haya ikimiwe swala na mambo kama haya. Na vijana wanakuwa na jaziba, jambo anataka kuliona, ameliona, basi ataka alionyeshe kwa watu kwamba kalifahamu, ameliona. Kamsikia mtu tu asoma si qiraa gani, na yeye yala hajakijua hicho qiraa, kakijua maana kakisikia tu kwenye redio, kakisikia kwenye, na yeye ataka kakisoma vile vile, japokuwa ulama wanashurutisha sharti lazima awe amekisoma na akijua, sio kukisikia tu kwa watu. Allahu akbar, wadhuhi wala lidha seje. Jamani, leo Qur'ani gani hii? Kasikia kwenye redio. Tayeb, anasema rahimahullah, nimesema Iqtidau Sirat al-Mustaqim, kitabu kizuri, talib ilmu wa binacho. Wa ba'dha min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, na baadhi yake ni katika matendo yake Mtume alayhi salatu wassalam, fi mukhalafatihim, katika kwenda kinyume nao, fi dhalika, katika mambo hayo. Faman shaa al-ittilaa alayha falyarji' ilayhi, faman shaa al-ittilaa, anayetaka kupiga jicho na kutazama juu ya masala hayo, falyarji' ilayhi, basi na akirejee hicho kitabu kwa ziada ya faida, akirejee kitabu Hijab Mar'ati al-Muslima.
Na kimeshatolewa, kimeshachapishwa. Athani, hadithi ya pili. Athani au jambo la pili katika yale mambo ambayo kwamba yanapelekea kutokufaa kwa kulibeba jeneza katika gari maalum, na wasindikizaji wakawa wanawasindikiza jeneza hilo wakiwa kwenye magari yao. Kwa hiyo la pili katika mambo yaliyopelekea kutokufaa kwa sura hii, anasema rahimahullah, annaha bid'atun fi ibada, ni kwamba jambo hilo ni bid'a, bid'a katika ibada. Na bid'a ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq, ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq, ni lolote ambalo limeingizwa katika ibada kazuliwa na likawa halina mfano wa halina mfano wa tangu uliotangulia, hiyo ni bid'a. Annaha bid'atun fi ibada, kwamba jambo hilo ni bid'a katika ibada, ma'a muaradatiha lisunnati al-amaliyya, pamoja ya kuwa linapingana na sunna ya kimatendo, fi hamli aljinaza, katika kulibeba jeneza. Wa kullu ma kana kadhalik min almuhdathat, na lolote lile ambalo litakuwa katika sura hiyo miongoni mwa yale yaliyozuliwa, fahuwa dalalatun ittifaqan, basi huwa ni upotevu kwa makubaliano ya maulama. Wa kullu ma kana kadhalik, na lolote ambalo litakuwa katika hali hiyo, min almuhdathat, katika yale mambo yaliyozushwa, fahuwa dalalatun ittifaqan, basi huwa ni upotevu kwa makubaliano ya ulama. Athalith, jambo la tatu, annaha tufatu alghayata min hamliha wa tashyi'iha, annaha, kwamba sura hiyo tufawitu alghaya, hupoteza lile lengo, hupoteza lengo, min hamliha, lengo ambalo hupatikana katika kulibeba kwake jeneza kwa mikono, wa tashyi'iha, na kulisindikiza kwake kwa miguu, wa hiya tadhakkuru al-akhirah, lengo lenyewe ni kukumbuka akhira. Lengo hapa litakuwa linapotea ikiwa maiti iko kwenye gari lake maalumu, gari lina tinted, halionekani jeneza au kadha, wasindikizaji nao wako kwenye magari yao, hawaoni ile hali wala ile sura. Bila shaka sura hii ambayo kwamba wataifanya katika kuibeba jeneza kwenye magari maalum, tufawitu alghayata, hupoteza lengo, min hamliha, lengo la kulibeba kwake, wa tashyi'iha, na kulisindikiza kwake. Ni nini hilo lengo? Tadhakkuru al-akhirah, kumbuka akhirah. Kama nassa dhalika, kama nassa ala dhalika Rasulullah, kama alivyogusia juu ya hilo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi almutaqaddim, katika hadithi iliyotangulia, fi awali hadha alfasl, katika fasli hii, mwanzoni mwa fasli hii, bilafzi iliyokuja kwa lafzi wattabi'u aljanaiza, sindikizeni fuateni majeneza, tudhakirukum alakhirah, kwani ziara zenu au tashyi'i yenu kuisindikiza majeneza, hilo litakufanyeni nyinyi muikumbuke akhira. Anasema rahimahullah, aqul, ninasema, inna tashyi'aha ala tilka as-surati mimma yufawitu ala an-nasi hadhihi al-ghayata ash-sharifa. Inna tashyi'aha, hakika kulisindikiza kwake jeneza, ala tilka as-sura, katika sura hii au katika sura hiyo, mimma yufawitu ala an-nas, ni miongoni mwa yale ambayo, yufawitu ala an-nasi hadhihi al-ghaya, yanawakosesha watu lengo hili asharifa zuri, tafwitan kamila, ukoseshaji uliokamili, yani watakosa kabisa lile lengo la wao kutakiwa kulibeba jeneza kwa mikono yao na kulisindikiza kwa miguu yao wakiwa wanaliona. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa yale ambayo huwakosesha watu lengo hili zuri, tafwitan kamilan, ukosaji kamili kabisa, wakakosa kabisa kile kinachotakikana ndani yake. Au duna dhalik, au usiwe ni ukosaji kamili, lakini chini ya hapo kwa kuna mapungufu katika malengo, upatikanaji wake. Fa innahu mimma la yakhfa ala albasir, kwani hakika hali na shani jinsi ilivyo, mimma la yakhfa ala albasir, katika yale ambayo hayafichikani, ala albasir, Kwa mtu mwenye busara, mwenye weledi, mwenye kuyajua mambo, anna hamla almayit ala anaq, kwamba tendo la kumbeba mayit ala al-a'naq, mabegani. Unuq ni shingo kama tulivyotangulia kusema, lakini hapa kusudiwa mahala anapoeka mtu jeneza wakati wa kulibeba, na haliweki kwenye shingo. Shingo haina uwezo wa kubeba jeneza, bali huwekwa katika nini, alkat, bega, kushikwa kwa bega. Imeambiwa a'naq kwa kuwa kuna ujirani baina ya bega na shingo. Anna hamla almayit ala al-a'naq, kwamba kumbeba maiti juu ya mabega. Wa ru'yat almushayyi'ina laha, na wasindikizaji kuliona au kuliona wasindikizaji jeneza hilo. Wa hiya ala ru'usihim, likiwa liko juu ya vichwa vyao, wanalishuhudia lile, wanaliona juu ya vichwa vyao. Ablaghu, hilo ablaghu fi tahqiqi at-tadhakkuri wal itti'ab, ablagh yani linafikisha zaidi lengo katika kuhakiki au kuhakikika au kuhakikiwa suala la atadhakkur, kufikiwa jambo la kukumbuka akhira. Wasindikizaji kuliona jeneza kwa macho yao likiwa liko juu ya vichwa vyao, wanalishuhudia, wanaliona. Ablagh fi tahqiqi tadhakkur, hilo linafikisha zaidi lengo la hakikiwa suala la kukumbuka, wal itti'adh, na kuwaidhika, min tashyi'iha ala surati almadhkura, kuliko kulisindikiza jeneza kwa ile sura iliyotajwa huko nyuma, ya kwamba jeneza liko kwenye gari lake maalum na wasindikizaji nao wako kwenye magari yao. La akunu mubalighan, na wala sitokuwa nimezidi, kwamba Albani sasa umezidi. Wala akunu mubalighan, na wala sitoambiwa nimezidi. Idha qultu, nitakaposema, innal ladhi hamala al-urubiyina, hakika lile ambalo limewafanya wazungu watu wa Ulaya, urubiyina, innal ladhi hamala al-urubiyina alaiha, hakika lile ambalo limewafanya watu wa Europe kuyafanya hayo, innama huwa khawfuhum min al-maut, si jinginelo bali ni hofu yao kuogopa kifo. Wa kullu ma yudhakkiru bih, na kila kile ambacho kinakumbusha mambo ya kifo kifo. Bisababi taghallubi almaddati alaihim, kwa sababu ya mada dunia kuwa imewaghilibu, kwa sababu ya kughilibiwa na dunia, dunia imewaandama. Wa kufrihim bil akhirah, na kukana kwao na kuipinga kwao akhira. Haya ndio wamepelekea wakaona waondoshe yale mazingira ya hofu hofu, waondoshe yale mazingira yatakayosababisha hofu hofu. Hakuna haja ya hofu. Maiti tieni kwenye gari lake, watu wasione. Amewekwa kwenye gari lake maalum. Gari hili iwekeni tinte, watu wasione ndani. Limewekwa tinte. Gari hili basi angalau lipige kimziki mziki chepesi, wasikize mziki. Maanake ukimsikiliza tu mziki unamtoa kwenye kutafakur juu ya mambo ya akhira, mambo ya kadha, atakuwa anafuatilia tu ule mziki mpaka kaburini. Haya ndio wanaoyafanya. Na amesema kweli Sheikh rahimahullahu ta'ala, kinyume na Waislamu. Waislamu hawako hivyo, bali haya ndio katika yale wanaoyapenda Waislamu, kwamba moyo wake unakumbushwa, anakumbushwa akhira, anakumbushwa kwa Allah, anakumbushwa juu ya madhambi yake, anakumbushwa kwamba huyu bwana mauti yamemjia ghafla, hakupigiwa simu na amegongwa tu, tulikuwa naye, tuliswali naye dhuhur, alitoka hapa akatembea, akapigwa dafrao na gari akafariki. Kwa hiyo kama alivyokutwa yeye naweza nikakutwa mimi. Kikubwa al-istidad tam, maandalizi, nijiandae kwa ajili ya akhira. Haya kwa Waislamu yana faida, haya kwa Waislamu yana faida. Ama makafiri wao wanayaogopa haya kwa kuwa hawapendi mambo ya vifo vifo na mfano wa masala kama hayo. Ndio maana mtu akipatwa na masaib haraka anakimbilia pombe, Anakimbilia kunywa pombe nini, aondoe yale zikra fikra. Na utakuta kuna baadhi ya Waislamu wajinga wasiojifahamu, eti ambiwa naye anaiga, halo babako amefariki huku, baba kafa, basi haraka atakimbilia klabu au atamwagiza mtoto niletee bia mbili bia tatu nini, basi aonekane kwamba amechangamka, hawazi tena. Au mwingine anavuta bangi, yani tofauti, kila mmoja na balaa lake, kila mmoja na balaa. Kwa hiyo suala la kubeba jeneza juu ya araba, mkokoteni au mfano wake au gari maalum, hili Sheikh anasema halifai, halifai. Ameulizwa al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kuja katika al-Fatawa yake anasema, wasuila Ibn Uthaymeen, ameulizwa Ibn Uthaymeen, ayuhuma afdal, lipi ni bora katika mawili, hamlu aljinazati ala al-aktaf au ala sayyara, kubeba jeneza juu ya mabega, aktaf juu ya mabega, au ala sayyara, au kulibeba jeneza ndani ya gari, lipi ni bora zaidi ewe Sheikh Ibn Uthaymeen? Faajaba rahimahullah, akajibu, al-afdalu, lilikuwa bora zaidi, hamluha ala al-aktaf, Kulibeba jeneza mabegani, mabegani. Lima fi dhalika min almubashara bihamli aljinaza, anasema kwa sababu ndani yake lima fi dhalika min almubashara, kuna kule kubashiri, kuna kule kubashiri, yani kuliona jeneza uso kwa uso, mubashara, wanasema live mubashara. Lima fi dhalika min almubashara bihamli aljinaza, kwa sababu katika faida zake likibebwa jeneza begani watu hubashiri kuona jeneza ambalo limebebwa. Waliannahu idha murrat aljinaza binnas fil aswaq, na kwa sababu nyingine kwamba likipitishwa jeneza mathalan watu wakiwa wako masokoni, arafu, wanajua annaha jinaza, kwamba lile ni jeneza la mtu anakwenda kuzikwa lishwa. Wada'u laha, na wataliombea. Mtu akakaa atenda kuzika akaliona limepitishwa, analiombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Wawe watu watano, sita, saba wako sokoni wamekuombea hii dua, kheri si kwa mayit, kheri kuliko lingepitishwa liko ndani ya gari. Watu wangejua tu msafara wa watu ule, wao waenda wapi, wale wanakwenda kupeleka posa, labda wanakwenda kupeleka posa, wameongozana, kuna misuruhu ya gari imepita hapa kwenda kupeleka posa, wale wanakwenda labda kutalii au wanakwenda kufanya kadha, kuliko lingelikuwa imebebwa katika mabega. Faida zake ni hizi ambazo Sheikh anazitaja rahimahullahu ta'ala. Waliannahu ab'adu 'anil fakhri wal ubbaha, waliannahu, na kwa sababu pia hilo suala la kulibeba jeneza mabegani, ab'adu an fakhri, linaweka mbali zaidi jambo la watu kujifakharisha, wal ubbaha, na kuonesha ule ubwana na ukubwa kwamba sisi maiti wetu ndani ya gari, tena ikachaguliwa gari maalum yenye ughali wa thamani mathalan. Illa an yakuna hunaka haja au darura, hapa sasa isipokuwa itafaa kuliingiza jeneza ndani ya gari ikiwa shida fulani au dharura fulani. Bila ya hiyo dharura au shida fulani haitofaa. Fala ba'sa, kukiwa na dharura au na haja fulani, fala ba'sa an tuhmala ala sayyar, hakuna ubaya likabebwa jeneza ndani ya gari. Mithlu an takuna awqatu amtar, mfano ikawa mtu amefariki kipindi cha nyakati za mvua nyingi, mvua zapiga mvua nyingi, kwa hiyo watu wanaogopa wakitoka hapa wakibeba jeneza mpaka huko taroa wao na taroa maiti. Au harrin shadid, au kipindi cha joto kali, joto kali watu hawezi kutahamali. Ziko nchi ukitoka tu namna hii waungua, joto lilivyokuwa kali. Au bin shadid, au kipindi, au bardun shadid, au kipindi cha baridi kali. Au qillatul mushayyi'in, au kukawa kuna uchache wa wasindikizaji, hakuna wasindikizaji, tuko wenyewe, tupandeni kwenye magari, tupanda magari yetu ya kwenda kuzika.
Haya ameyasema al-Allama al-Fahama faqihu al-asri Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi katika Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a jilid wa 17 ukurasa 166. Anasema rahimahullah, arabi, jambo la nne, annaha sababun qawiyun litaqlili almushayyi'ina laha, kwamba hiyo ni sababu moja yenye nguvu sana. Ipi hiyo? Ya kulibeba jeneza katika magari maalum. Annaha sababun qawi, kwamba hiyo ni sababu yenye nguvu, litaqlili almushayyi'ina laha, kupunguza idadi ya wasindikizaji, waraghibin, na wale wenye kupenda, fil husuli ala al-ajr, kupata ujira. Wao hawana magari, watu wale wameingia kwenye magari yao wameondoka zao. Basi bwana, basi hatuwezi sisi tukakimbizana na magari. Wao wako kwenye magari, sisi tuko kwenye miguu yetu. Basi bwana, tutalipwa kwa nia zetu. Wakawa wamebaki wamekaa. Kwa hiyo ni sababu yenye nguvu ya kupunguza idadi ya wasindikizaji, na kila wanavyokuwa wasindikizaji ni wengi ni tija kwa maiti, tija kwa maiti, kwa kuwa kule watamwombea dua, watamwombea dua, na wanapokuwa wengi watu kuomba dua, bila shaka kuna faida na ziada yake. Kama ambavyo wanaposwali watu katika jamaa, jamaa yenye watu 10 haiwi sawa na jamaa yenye watu 15. Yenye watu 15 ziada ya thawabu kwao, yenye watu 10 watapata kwa mujibu wa idadi zao. Kwa kadri inavyokuwa watu wako wengi ndivyo kadri inavyokuwa faida, kwa sababu ataombewa maghfira na huyu, ataombewa maghfira na huyu na huyu na huyu na yule. Kabla ya kuondoka kwenye makaburi watamwombea Allahumma ighfir lahu warhamhu, kama ilivyokuja hadithi, istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit fa innahu al'an yus'al, muombeeni msamaha ndugu yenu, mumuombee huyu Allah amruzuku qawlu thabit, apate kauli thabit pale atakapoulizwa maswali yake hapa na Munkara wa Nakir, kwani yeye hakika hivi punde tukiondoka sisi hapa ataulizwa maswali. Kwa hiyo kama watu wako watatu si sawa na kwamba watu wako 30, 30 si sawa kama watu wako 60. Kila mmoja anamuombea kwa nafasi yake. Annaha sababun qawiyun litaqlili almushayyi'ina laha, kwamba ni sababu yenye nguvu ya kupunguza idadi ya wasindikizaji wa kusindikiza jeneza, waraghibin, na kutaka fil husuli ala al-ajr, kutaka thawab, wenye kupupia kutaka thawab, alladhi sabaka dhikruh, thawabu au ujira ambao umeshatangulia utajo wake katika masala ya 45 min hadha al-fasl, katika darasa hili. Anakusudia ujira upi Sheikh rahimahullah? Qirat, anakusudia qararif, anazikusudia zile qararif, qirat atakazozipata atakayesalia, qirat atakazozipata msindikizaji. Dhalika li'annahu, hilo li'annahu ni kwa sababu huyu la yastati'u, dhalika hilo lahu ni kwa sababu hali ilivyo, la yastati'u kullu ahadin, hawezi kila mmoja an yastajira sayara, kukodisha gari, liyushayi'aha, ili asindikize jeneza. Kwa watu wamepanda magari yao wameondoka, mimi na hela yangu siwezi, sina hela, siwezi kukodisha gari, au ninayo lakini na majukumu nayo mengine, au sina majukumu nayo mengine, hili jambo ni mukhalafa wa sharia, siendi. Alkhamis, jambo la tano, anasema rahimahullah, anna sura, kwamba sura hii la tattafiqu min qaribin wala min ba'idin ma'a ma urifa an ash-shari'ati al-mutahharati as-samha min al-bu'd an ash-shakliyat war-rasmiyat. Anna hadhihi sura, kwamba sura hii ipi hiyo gani anakusudia rahimahullah? Kutumia al-araba au as-sayyara al-mukhassasa. Naam, anna hadhihi surata, ya kwamba sura hii la tattafiqu, haiafikiani, min qaribin wala min ba'id, si karibu wala kwa mbali, ma'a ma urifa an sharia, Haiendani na wala haiafikiani na yale yaliyotambulikana katika sharia almutahhara, sharia iliyotaharishwa, as-samha, iliyo nyepesi, min albu'di ani shakliyat, yale ambayo kwamba yaliyotambulikana katika sharia kwamba sharia inawataka watu wawe mbali ani shakliyat, kutokamana na ashakliyat. Ashakliyat maana yake ni utaratibu wa kuwaiga watu. Warasmiyat kadhalika maana yake kuiga rasmiyat maana yake ni kuiga adat, desturi za watu, na a'raf jamu urf, na urfu za watu walizojiwekea kwenye mambo yao. Kwa hiyo watu wakawa Waislamu nao wanawaiga makafiri kwenye shakliyati zao na rasmiyati zao. Kwa shakliyat ni utaratibu ambao watu wamejiwekea. Makufari wana ada zao katika mazishi. Arrasmiyat pia maana yake ni adat, ada na desturi, wal a'raf na urf ambazo watu wamejiwekea katika minasaba zao, minasaba yao. Ima minasaba iwe inahusu mambo ya ihtifalat, sherehe, au minasaba inahusu mambo ya madha aljanaiz, mazishi na yale ambayo yanaambatana na mazishi. Kwa hiyo sheria inatutaka tuwe mbali ani shakliyat warasmiyat. Tumeelewana hapa? Tayib, la siyama, hasa hasa fi mithli hadha al-amr al-khatir, katika mfano wa jambo kama hili la hatari, al-maut, jambo la kifo. Ikiwa haifai kuwaiga katika mambo ya raha na starehe, mambo ya masherehe, basi haifai zaidi kuwaiga katika mambo haya ya hatari, mambo ya kifo. Wataka nini tena Muislamu kwenye kifo ukauwaige hawa? Wataka nini? Sherehe sawa, wataka hanasa, wataka hanasa kwenye sherehe, kwenye mazishi nayo wataka nini? Kwa hiyo hasa hasa kwenye jambo hili la hatari. Anasema rahimahullah, wal haqqa aqul, na haki nasema, naisema haki, na haki naisema, innahu law lam yakun fi hadhihi albid'ah illa hadhihi almukhalafa, innahu, kwamba hakika, law lam yakun fi hadhihi albid'ah, kama isingelipatikana katika bid'a hii, illa hadhihi almukhalafa, zaidi ya mukhalafa huu, kuwaiga hawa katika ashakliyat warasmiyat, lakafa dhalika fi raddiha, basi hilo lingelitosha katika kuukataa uzushi huo, kuikataa sura hiyo. Fakaifa idha ndamma, hali itakuwaje idha ndamma ilaiha, ipokuwa limeongezeka sambamba na hilo, ma sabaqa bayanuhu, yale yaliyotangulia ubainifu wake, yale ambayo tayari tumeshayataja huko nyuma, hali itakuwaje? Yani hili peke yake latosha kuyakataa haya. Vipi hili ukiliongezea na yale ya nyuma yaliyotulia tuliyoyasema, min almukhalafat, katika mambo ambayo yamekhalafa, walmafasidi, na mambo yenye mafsada na uharibifu katika sharia, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma la adhkuruh, katika yale ambayo mimi siyakumbuki sasa hivi. Vipi itakuwa hali? Jawabu ni mbaya zaidi ya Sheikh Albani, ni mbaya zaidi.